Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu.
Wito wenye baraka.
Mfalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Nipende kukaribisha tena mtazamaji wa Star TV moja kwa moja. Kipindi hewani ni mahubiri ya wito wenye baraka. Nasi siku ya leo tunakwenda kuwa na mjadala mfupi wa maswali ambayo wewe mtazamaji kwa namna yake umepata kuuliza. Basi jumuiya hii ya watu wa Mungu itapata kwenda kujibu yale maswali ambayo umepata kuyauliza. Lakini kabla ya yote tutakwenda kufungua kipindi chetu na ombi kutoka kwa mchungaji Elisha Magongo. Mara tu baada ya yeye kuomba, basi atafuatiwa na kwaya ya vijana Gilgal SDA kwa ajili ya wimbo. Wakishamaliza tu, kwaya ya kanisa la Gilgal watapanda mahali hapa kwa ajili ya wimbo wa ufunguzi wa mkutano ili kukaribisha kipindi hiki cha mjadala kwa ajili ya kujibu yale maswali ambayo wewe mtazamaji umekuwa ukiyauliza. Kwa muda huu nitamkaribisha Pastor Elisha Magongo kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kutukuza kwa siku ya leo. Umekuwa mwema katika maisha yetu, umetujalia kuwa na afya njema, umetupatia mahitaji yetu ambayo tumekuwa tukikuomba. Zaidi sana umetupatia amani katika nchi yetu, umetupatia ulinzi wa kutosha ili ya kwamba neno lako liendelee kusikika masikioni mwa kila mmoja. Tunashukuru kwa mtumishi wako ambaye umeendelea kumtumia kunena neno lako. Tunakusifu ya kwamba wewe uliyempatia maneno yako ayaongee mbele ya watu, maneno haya yanaendelea kusikika masikioni mwa kila mmoja. Mbariki kila msikilizaji na mtazamaji ambaye anapata nafasi na fursa ya kusikia neno lako. Ibadilishe mioyo yetu na kufuata neno lako ili tukaweze kuokolewa siku utakapokuja mara ya pili. Wale walio wagonjwa endelea kuwaganga, wenye mahitaji mbalimbali endelea kugusa mahitaji yao, wafanyakazi endelea kuwabariki katika utumishi wao. Serikali yetu tunaiweka mikononi mwako, endelea kuwabariki viongozi wa serikali ili kwamba kila mmoja akatumike kwa hekima akiliongoza taifa katika hofu yako. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.
Shahidi, Sabato siku ya saba yake Bwana. Siku ya leo ni furaha, tumashahidi, Sabato siku ya saba yake Bwana. Ilianzishwa pale bustanini mwa Edeni, Sabato siku ya saba yake Bwana. Ilianzishwa pale bustanini mwa Edeni, Sabato siku ya saba yake Bwana. Leo ni shangwe, leo ni shangwe, Sabato takatifu twashuhudia. Oh, hakuna, oh, hakuna, hakuna tena wa kuibadilisha. Leo ni shangwe, leo ni shangwe, Sabato takatifu twashuhudia. Oh, hakuna, oh, hakuna, hakuna tena wa kuibadilisha. Sisi sote tukusanyike, tuabudu Sabato Jumamosi, siku ya saba. Sisi sote tukusanyike, tuabudu Sabato Jumamosi, siku ya saba, ndiyo muhuri wake Kristo. Tubarikiwe Sabato Jumamosi, siku ya saba, ndiyo muhuri wake Kristo. Tubarikiwe Sabato Jumamosi, siku ya saba. Leo ni shangwe, leo ni shangwe, Sabato takatifu twashuhudia.
Hakuna,
Oh, hakuna, oh, hakuna, hakuna tena wa
hakuna.
Ujumbe kila tusomapo neno ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Tunashukuru kwaya ya vijana Gilgal SDA pamoja na kwaya ya kanisa kwa huduma nzuri ya uimbaji. Nasi moja kwa moja tutakwenda kuanza kipindi chetu cha leo, kile ambacho nimekuambia ni maalum kwa ajili ya kujibu maswali yako wewe mtazamaji ambao umeuliza mahali hapa kwa jumbe fupi ambazo umetuma kupitia nambari 0628 55 50 97. Lakini kabla hatujakwenda kuanza kujibu maswali hayo, nitakwenda kutambulisha watu ambao Nimeambatana nao siku ya leo tukiwa na mwinjilisti Andrew Chikwanda pamoja na watumishi wa Mungu wengine. Nao watakwenda kutaja majina yao kila mmoja, nami nitaanzia upande wangu wa kushoto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kefa Jafet Mayala. Asante.
Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Elliot Nwaka Mwaikambo.
Bwana ni mwema na wakati wote. Naitwa Mchungaji Elisha Elias Magongo.
Mfalme wa amani.
Anakuja.
Kwa jina anaitwa Rusi Chikwanda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Mchungaji Nicholas Kadogosa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Naitwa Ibrahim Kinyunyu.
Amina. Nashukuru kwa utambulisho huo. Nami moja kwa moja nitakwenda kuleta kwenu yale maswali ambayo mtazamaji amepata kutuma. Nasi tutaanza na swali letu la kwanza. Huyu aliyetuma swali hili anaitwa Bariki Udoba. Yeye anatokea Dodoma. Amesema anabarikiwa na mafundisho yenu, na anahitaji ufafanuzi zaidi juu ya Danieli 2 kuhusiana na kifua na kichwa katika lile sanamu ya Danieli 2. Nami moja kwa moja nitakwenda kuleta swali hili kwenu watumishi wa Mungu. Nadhani kupitia majibu yenu mtumishi huyu kutoka Dodoma atapata majibu husika. Ningependa kuanza na Mr. Kefa Mshuda. Karibu sana ili upate kusema angalau huyu aliyeuliza swali apate kuelewa. Karibu.
Asante mtangazaji. Labda niseme tu ya kwamba kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya huyu anayefuatilia haya mahubiri, maana swali lake alilouliza ni swali ambalo linaonyesha dhahiri anatamani kujifunza na kujua ukweli. Mungu akubariki sana uliyeuliza swali hili. Anauliza habari ya Danieli 2. Danieli 2 ni sura ambayo inaeleza habari ya ndoto ya Nebukadneza pamoja na tafasiri yake. Na katika swali hilo nianze tu kwa kujibu kwa kusema ya kwamba kwanza Nebukadneza alionyeshwa, aliota hiyo ndoto badala, lakini hakufunuliwa. Unajua unaweza ukaota lakini usifunuliwe. Yeye aliota lakini hakufunuliwa ile ndoto, na aliyekuja kufunuliwa ilihitajika hekima ya Mungu. Na ndiyo maana kwa kukosa hekima ya Mungu Nebukadneza hakuelewa tafasiri sahihi ya ile ndoto. Niseme tu ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni amejua mwanzo mpaka mwisho wa maisha yetu, lakini anajua namna ulimwengu aliouumba vyema. Ukisoma Isaya 46 na ule mstari wa 10, anajibu Isaya anasema ya kwamba Mungu wetu Baba wa milele anajua misho tangu mwanzo. Yaani mwisho wa jambo lolote Mungu aliujua tangu mwanzo. Kwa hiyo inapokuja sanamu hii ya Nebukadneza inajaribu kuonyesha mwanzo wa utawala katika ulimwengu huu, lakini na mwisho utakavyokuwa. Na ndiyo maana ukisoma Danieli 2 kuanzia tule mstari wa kwanza unaanza kuona mfalme aliota ndoto, na baada ya kuota ndoto akaita watu ili waje wafanye nini? Watafasiri ile ndoto. Aliita waganga na wachawi, lakini mwisho wa siku hakuna aliyeweza kueleza ile ndoto, mpaka walipokuja kugundua wenye hekima wachache waliokuwa wametokea Yerusalemu, ambapo akiwepo Danieli na wenzake. Na hawa wanapofika wanakuja tu na mfumo mzuri tu, kama tunashukuru kwa kutupa nafasi hii, lakini tunaomba tukamuombe Mungu. Kwa hiyo kumbe wanatupa fundisho kubwa moja ya kwamba ukitaka kujua maandiko matakatifu anza kupiga magoti kwanza. Kwa hiyo nawe rafiki uliyeuliza swali, ili uweze kuelewa vyema maandiko, uwe na tabia tu ya kupiga magoti na kuomba, Mungu atatafasiri vyema. Danieli anapofunuliwa anaonyeshwa sanamu hii yenye kichwa cha nini? Cha dhahabu. Dhahabu tunajua ni madini yenye gharama sana, yenye thamani kubwa.
Lakini inayofuata ni madini ya nini? Ya shaba. Shaba inakuja inafuata fedha. Fedha alafu tuna chuma na tunaishia kwa chuma na udongo, mchanganyiko. Hapa ni tawala hizi ambazo zinaonyeshwa ni tawala nne ambazo zilitokea katika ulimwengu huu. Na tawala hizi anapomaliza kuonyeshwa Danieli, anaonyeshwa kwamba kuna jiwe. Na hapo ndipo upekee ambao ulimshangaza hata Nebukadneza akashtuka. Jiwe ambalo anasema halikuchongwa kwa kazi ya nani? Ya binadamu. Ndio linaonekana linatoka kuja kuiponda ile sanamu na kuisaga saga. Ukisoma Danieli 2 mstari wa 35 mpaka 46 unaanza kuona tafasiri sasa ya ile ndoto, ambapo shaba, ambapo dhahabu inapoanza mwaka wa 406 inaanza na mfalme mwenyewe Nebukadneza ambaye ndiye aliyekuwa anazungumza habari ya hiyo dhahabu. Inaenda mpaka mwaka wa 476 ambapo inaendelea mpaka jiwe linakuja sasa kuiponda, ambapo ni mwisho wa dunia. Hapo nimejaribu kueleza kwa ufupi, lakini ndani yake kuna mambo mengi ambayo ukienda, kila tawala ulikuwa na shida, kila tawala ulianguka, kila tawala, na mwisho kuna tawala inayoonekana ni jiwe ambayo inasema ndiyo itafunika na sanamu itateketezwa, na mwisho utakuja utawala ambao ni jiwe ambaye ni Yesu Kristo. Labda niseme tu ya kwamba huyu aliyeuliza swali, tafasiri sahihi ambayo anaweza kaipata ya haraka ni Danieli 2 mstari wa 35 mpaka 45, ambapo 36 mpaka 45, ambapo anaweza kapata jibu sahihi la moja kwa moja, lakini kwa undani zaidi sasa atajua tawala moja baada ya nyingine. Naweza nikajibu kwa ufupi kwa namna hiyo.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Nadhani mtazamaji anaendelea kubarikiwa, lakini nipate kugeukia mwinjilisti Chikwanda. Ningependa kujua kwamba huyu mtazamaji ameuliza kuhusiana na kichwa, je, kiliwakilisha tawala gani? Maana mchangiaji amesema inawakilisha tawala tofauti ambazo zimepita katika vipindi tofauti katika dunia hii. Kichwa kinamaanisha tawala upi? Je, na hizo tawala bado tunazo? Na kifua vivyo hivyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza kwa kweli tumshukuru sana Bariki Udobi toka Dodoma katika maswali yake ambayo ameuliza. Lakini Mwalimu Kefa amejaribu kufafanua kwa kina zaidi. Na niongezee tu kwamba unajua Mungu wetu alikuwa anataka kuonyesha ratiba ya dunia hii itakavyokuwa, yaani dunia itakavyopita, kwa sababu maisha haya ya mateso ambayo shetani anaivuruga dunia, Mungu apendezwi. Sasa itafika kikomo chake, na kikomo chake ndiyo mwisho wa dunia ambao umetabiriwa. Na kwa bahati nzuri Mungu hapendi kumficha mwanadamu. Ndio maana kupitia mfalme Nebukadneza Mungu akamfunulia kwa njia ya ndoto, na ndoto hiyo ilikuja kutafsiriwa na Danieli kwamba zitatokea tawala kuu nne, lakini tawala zingine zitakuwa ni tawala ndogo ndogo zipatazo 10 ambazo zinafananishwa kama nyayo. Lakini pia utaangalia katika maandiko hapa matakatifu na pia hata katika picha yetu, ninaomba watazamaji muangalie tena hapa kwamba mtazamaji aliuliza swali linahusu hii sanamu ambayo alitaka kujua kichwa hiki kichwa. Lakini kama alivyozungumza Mwalimu Kefa kwamba utawala huu ambao ni kichwa ni taifa la Babeli ambayo limefananishwa kama dhahabu, na hii unaipata katika ile Danieli 2. Lakini pia unakuja kushangaa kitu cha ajabu sana kwamba utawala huu wa Babeli ulikuja kuangushwa na Umedi na Uajemi ambao unawakilishwa kama kifua. Lakini utajuaje kwamba ni Umedi na Uajemi? Sasa ukisoma katika kitabu cha Danieli 5 pale mstari wa 31 pale, labda ninaomba mchungaji uweze kusoma haraka Danieli 5 mstari wa 31 pale, utaona kwamba Taifa hili la Babeli lilikuja kuangushwa, halikuendelea. Liliweza kutawala kuanzia mwaka 605 kabla ya Yesu Kristo mpaka mwaka 539 kabla ya Yesu Kristo. Na mwaka 539 ndipo lilipoangushwa. Na unaweza kujiuliza sana kwamba hii miaka mbona kwenye Biblia haijaandikwa? Hii ni historia ambayo ni halisi. Hii ni historia ambayo ni halisi. Yaani katika vitabu vyote vya historia ambavyo vimeweka kumbukumbu, basi utapata kwamba taifa hili la Babeli lilitawala mwaka 605 kabla ya Yesu Kristo mpaka mwaka 539 kabla ya Yesu Kristo. Sasa utawala huu ukaja kuangushwa, na ulioangushwa ni taifa la Umedi. Naomba uweze kusoma pale katika kitabu cha Danieli 5 pale mstari wa 31.
Mstari wa 31 inasema, na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa na miaka 62.
Ndiyo? Labda uanzie ili kupata picha vizuri, anzia juu yake.
25.
Sawa.
Fungu la 25 anasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene Mene Tekeli na Peresi.
Ndiyo?
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Ndiyo?
27. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungua.
Ndiyo?
28. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Ndiyo? Ndiyo?
29. Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
Ndiyo?
Fungu la 30 anasema, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa.
Usiku huo huo. Ndiyo? Ndiyo? Akauawa.
31. Na Dario Mmedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa na miaka 62.
Sawa sawa. Dario ambaye ndio alikuwa ni mfalme wa Umedi na Uajemi alipindua serikali ya Babeli, Ukalidayo yani, ambao iliongozwa Nebukadnezar alikuwa ameshafariki, alibakia mtoto wake ambaye anaitwa Belshaza, ambaye ndio alikuja kupinduliwa akiwa katika sherehe ya katika ukumbi wa ikulu. Alikuja kupinduliwa na hawa Wamedi na Wajemi, na ndipo ulipoanguka. Ndio taifa sasa linaokuja kutawala ndio linakuja kutawala sasa Wamedi na Wajemi, ambao ndio kifua sasa, ambao Bwana Bariki Udobi toka Dodoma alitaka kujua zaidi kuhusiana na tawala, hasa kichwa na kifua. Hii ndio ilivyo, lakini kwa faida tu ni kwamba bado tunaona na hata hawa Wamedi na Wajemi na wenyewe waliweza kutawala kuanzia mwaka 539 mpaka mwaka 531 kabla ya Yesu Kristo, na wenyewe ukaja kuangushwa. Ndio ukaja utawala wa Yunani ambao unafananishwa kama kiuno hapa shaba. Baada ya hapo na wenyewe ukaja kuangushwa, ukaja utawala. Na tunaposema kuangushwa, manake hawa watawala walikuwa wakitawala dunia nzima na waliweka sheria kwa dunia nzima, na walio chini yao walikuwa wakitoa kodi kwenye mataifa hayo yaliyokuwa wakitawala. Kumbe Wayunani walikuja kuangushwa, wakaja Roma. Roma ambayo ndio ikaja kutawala, inafananishwa kama utawala wa chuma ambao na wenyewe umetawala kabla ya Yesu Kristo mwaka 168 kabla ya Yesu Kristo mpaka mwaka 476 baada ya Yesu Kristo. Lakini Roma na yenyewe ilikuja kuwa ikishambuliwa, nguvu yake ikapungua, wakakabidhi utawala wake kwenye kanisa. Manake kiongozi wa kanisa akapewa madaraka ya kuwa mtawala wa serikali na dini, mtawala wa serikali na dini. Na baadaye utawala huu wa Roma ulikuja kusambaratika mpaka ukazaa mataifa yapatayo 10 ya nchi za Ulaya, ambayo Biblia inafananisha kwamba ni vidole vile vya miguuni ambavyo ni 10. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pamoja na hayo, kama mwelezaji wetu wa kwanza alivyozungumza Mwalimu Kefa kwamba kuna jiwe ambalo lilikuja kuipiga sanamu hii na sanamu hii ikabongonyoka, na jiwe hilo ndilo tunasema kwamba ni Yesu Kristo. Kutokana na tafsiri ya Biblia ni Yesu Kristo, na ndiye atakayejaza dunia hii na kutawala dunia hii.
Amen. Amina.
Kumbe naamini Bwana Bariki Udobi, mtangazaji, naamini kabisa anaweza kufahamu labda kama kuna jambo lingine. Asante.
Asante mwinjilisti kwa majibu mazuri. Asanteni wote ambao mmepata kushiriki. Lakini tunapokwenda kumaliza kipindi chetu kwa siku ya leo, mwinjilisti karibu kwa ombi.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, kwa kweli tunakushukuru sana kwa ajili ya mjadala huu na maswali yaliyoulizwa na watazamaji wetu, na tunaomba Mungu wetu ukazidi kutufunulia kuyajua yaliyo mapenzi yako. Lakini zaidi ya yote, Mungu wetu uliyejaa upendo, unapenda tuokolewe sote, tusipotee, bali turithishwe uzima ule wa milele. Tubariki, wabariki watazamaji wetu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Naamini watazamaji mmepata kubarikiwa na majibu kadha wa kadha ambayo yametolewa na watumishi wa Mungu siku ya leo, na naamini kwamba mtaendelea kuyafanyia kazi yale yote ambayo mmepata kuyasikia. Nafasi inayokubalika ni sasa. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Ulikuwa pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na watumishi hawa wa Mungu. Lakini nikumbushe tu, unaweza kuendelea kutuma maswali kupitia nambari 0628 55 50 97. Nasi tutapata kuendelea kuyajibu kadiri Mungu atakavyoendelea kuwaongoza watu hawa. Lakini pia nikukumbushe, ni ndani ya siku tatu za juma, Ijumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili, saa 1 mpaka saa 2 usiku ndipo ambapo vipindi hivi vinarushwa hapa hapa Star TV. Kwa heri.
Msalaba mzito ulibeba, njiani uliteseka, mijeledi ulipigwa, Bwana wangu. Taji ya miiba ulivikwa, na mate ukatemewa, na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Msalaba mzito ulibeba, njiani uliteseka, mijeledi ulipigwa, Bwana wangu. Taji ya miiba ulivikwa, na mate ukatemewa, na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Na mkuki ukachomwa, Bwana wangu. Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa. Hayo yote e Bwana, ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
Dhamana ya dhambi zangu libeba, ukakubali kuacha enzi, ukashuka duniani kunifia. Sina cha kukulipa Bwana, natoa maisha yangu, nifunike kwa damu yako Mkombozi. Dhamana ya dhambi zangu libeba, ukakubali kuacha enzi, ukashuka duniani kunifia. Sina cha kukulipa Bwana, natoa maisha yangu, nifunike kwa damu yako Mkombozi. Nifunike kwa damu yako Mkombozi. Hayo yote e Bwana ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu. Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa. Hayo yote e Bwana ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu.
Hayo yote yeah. Nao mkuki
Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
kuki yeah. Msalabani, msalabani, msalabani,
Hayo yote e Bwana ulitendewa kwa ajili yangu, ukajitolea kufa, tena kifo cha aibu.
hayo yote yeah. Nao mkuki
Mkuki ubavuni ulichomwa kwa ajili yangu, msalabani Bwana wangu uliangikwa, msalabani Bwana wangu uliangikwa.
kuki yeah. Msalabani, msalabani, msalabani.
Baraka.
Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu